Wastahili. Asante Bwana, asante Bwana, wastahili. Pokea sifa na utukufu, ni kwa sababu ni zako. Liprazulia basheka laliburiantalalabuzayaba rakazete labazaya bayante lebuzapridibushatalabo. Cha kutumaini sina, sina wema wa kutosha, dhambi zangu ku oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi ata. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, nani kama wewe wastahili Bwana la zakatalera rikashatalala rikasatalabalabuzaya babababubuzaibiriakantalala rikasatalabalabuzaliliburia kantayaba. Sisikii mtu akimwambia Bwana jambo, mshukuru tu Bwana, mshukuru Bwana. Hakuna mtu atakuja kukushukuria Mungu. Lezo talabababuzaya balizia katiketalalasiririlalalala Umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, wewe waweza yote Baba, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, wewe unaponyesha juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa, wewe unatetea, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Mwambie Bwana, tunakushukuru Bwana, ni kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Tunataka sana kujua habari ya shetani bila kutaka kujua sana habari za Mungu ambaye ni baba yako wa mbinguni. So, lakini wacha tuangalie jinsi ya kumshinda shetani. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Ha, Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui umewahi kuangalia boxing? Waona watu wanafanya boxing, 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 alafu unaona mmoja ni kweli ameshinda, amevalishwa ule mshipi kama ni wa dunia nzima, lakini ukimwangalia ameponea hivi, ameshinda lakini karibu afe. Ama amevalishwa mshipi, ameshinda, lakini baada ya muda amekufa. Neno la Mungu linasema, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda, na baada ya kushinda kusimama. Yaani unashinda na unabakia ukiwa umesimama. Sema, mimi nataka kushinda na nibakie nikiwa mshindi.
Na nibakie nikiwa mshindi.
Sasa nataka uangalie kwa makini hapo tu uone vile shetani hupigana vita. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Shetani hivi ndivyo hupigana. Ukiangalia pale mwanzo, wakati Adam na mke wake wako katika shamba la Edeni, jambo la kwanza, shetani alijua mpango wa Mungu. Akaja akamwambia mkewe Adam, angalia, eti Mungu alisema, eti Mungu alisema. Hebu yaani shetani anajua mpango wa Mungu, anajua makusudi ya Mungu kwa ajili yako wewe, lakini anatumia sana ujanja, anatumia ila, anatumia udanganyifu. Shetani anatumia ujanja, shetani anatumia hila na udanganyifu. Akishajua makusudi ya Mungu kwa maisha yako, ataleta. Sijui kama umewahi kuona mtu wale hucheza pata potea, ni gani ya pesa, ni gani ya pesa, ni gani ya pesa, si ni hii, ni hii, si hii ni hii, si hii ni hii, ni gani ya pesa. Alafu unakuta wewe wachukua ile ambayo si ya pesa, waache ile ya pesa, na amefanya fanya hivi. Shetani hakuna kitu chake alishaunda. Hakuna kitu ambacho shetani alitengeza. Yeye, soma Yohana 10 mstari wa 10. Yeye ni mwizi, uja kazi yake kuiba, kuua na kuharibu. So anatumia kitu kinachoitwa ila, na hiyo ila anatumia kupitia kwa mawazo yako. Vita vingi vyapiganwa kwa akili ya moyo ya mwanadamu. Vita. Na ndio naona katika Wakorintho wa pili, Second Corinthians. Second Corinthians, naongea kuhusu jinsi ya kumshinda shetani. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Okay, sorry, First Corinthians, Wakorintho wa kwanza, samahani, Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3. Nilikuwa nimesema sawa. Okay. Second Corinthians chapter 10 verse 3 to 6. Maana ingawa Tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mungu ametuweka hapa katika ulimwengu. Wewe uko na haki ya kuishi katika dunia hii. Na shetani naye alipoasi mbinguni alitupwa kwa ulimwengu huu. Ako na haki ya kuishi katika ulimwengu huu kama wewe na mimi. Na ndio saa zingine mimi huwa ninashangaa, mtu anasema anakemea mapepo aziamrishe kwenda kuzimu. Huwezi wewe kupeleka pepo kuzimu. Huwezi wewe kupeleka shetani kuzimu. Yesu ndio atakuja amfungulie, amuweke kuzimu. Haya, Bwana asifiwe. Kama hujasikia watu wakisema hivyo, alafu wewe pepo na kukatakata, shetani na kukatakata. Huwezi kata roho, huwezi kata pepo. Hai? Waweza tu kumkemea na akatoroka, lakini atarudi tena. Biblia inasema mtu pepo anapotoka ndani ya mtu, si umeshamkemea ameenda, anaenda anazurura, kisha anakumbuka mahali alipotolewa ile nyumba, kama ni safi, hakuna kitu kinakaa hapo ndani, anarudi. Na harudi peke yake, anarudi akiwa na pepo wengine wabaya 7 kuliko yeye. Wakali wao, si wakali mwanzo, wakali kwanza, wakali wao. Na ndio unaona hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko vile alivyokuwa mwanzo. So shetani anatumia akili zetu sana. Wewe unajua mapenzi ya Mungu, anakuambia eti. Juu kama umewahi kuombea mtu ama umewahi kuona mtu ni mgonjwa, ako na homa. Mama mmoja aliamka, aliota, haswa aliota. Aliota amewekelewa drip. Asubuhi kuamka anasikia anaumwa na kichwa. Huyo mama akasema, na mbona nasikia anaumwa na kichwa? Akakaakaa, akasema mbona naona hiyo kichwa ni kama ya homa. Akakaakaa kidogo, mbona nasikia baridi? Mbona naona niko na homa? Wacha niende hospitali. Kwenda hospitali aliwekwa ile drip. Kwa sababu amekubaliana na hilo wazo. Bwana asifiwe. Hata ingawa tunaenenda katika ulimwengu huu, hatupigani vita katika hali ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu viko na nguvu ndani ya Mungu, hata kuangusha ngome, tukiangusha kila wazo. Wazo ambalo liko kinyume na Mungu, usikubaliane nalo.
Amen.
Bwana asifiwe. Usikubaliane na wazo lililo kinyume na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni yale amenena kwa neno lake. Kwa mfano, kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni uwe na afya na uweze kufanikiwa katika mambo yote. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini pepo anajua wajua hayo. So atakuja na kweli, wewe unaona ili gonjwa utapona? Okay, na ni kweli. Daktari ameniambia, we pressure iko juu. Pressure hata imeshuka. Wow, niko na sukari. So na kweli daktari vile amesema ni kweli niko na sukari.
Na kulingana na vile naona hiyo sukari ni kama inapanda. Ni mawazo yako. Na kweli hii sukari itanipeleka vibaya, kidogo kidogo kisunzi ti anguka. Mawazo. Mawazo. Elewa wewe ni roho. Ukisoma Waefeso sura ya 1 mstari wa 3, Biblia inasema atukuzwe yeye Mungu aliyetubariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Hizo baraka unazichukuaje? Unazichukua kwa imani, zinadhihirika kwa ulimwengu wa asili. Bwana asifiwe. Na kupitia kwa akili yako you are able to connect the spiritual and even the physical. Kwani maandiko yanasemaje? Kadiri mtu anavyofikiria ndivyo alivyo. Hujawahi kuna mzee mmoja niliwahi kusikia akisema, sasa mimi kulingana vile naona ni kama nisharuka, nishavuka umaskini, nishaingia katika laini ya umaskini. Na kuambia haikuchukua muda alivyosema hivyo, alishikwa na ligonjwa, hizo pesa zake zikaisha zote, akatobolewa hapa hospitali, akakoa akikoa, inatokea huko, inatokea huko. Muda kidogo akakata, akafa. Akafa akiwa maskini. Na imeisha hivi maneno yake. Umestuka na hiyo? Usikubali maneno yaliyo kinyume, usikubali wazo lililo kinyume. Hata kama mtu amesema, wewe jiulize, Mungu amesemaje kwa neno lake? Kubali hayo Mungu amesema kwa neno lake. Katalia hapo. Bwana, wewe ndio umesema mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, na useme hayo na ukatalie hapo, na ukae kama umebarikiwa. Hata kama unakaa kama wewe umelaaniwa, kaa kama umebarikiwa, fikiria kama mbarikiwa, na itadhihirika hivyo.
Amen.
Kwani maandiko yanasemaje? Aliye mdhaifu na aseme niko na nguvu. Sema mimi niko na nguvu.
Mimi niko na nguvu.
Sianza kutembea hivi. Ai, mimi sijui kama kesho itafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliye mdhaifu aseme niko na nguvu. Maana hata ingawa tunaenenda katika ulimwengu kamwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Shetani kama anajua unajua ukweli, basi anataka hahakikishe ya kwamba huo ukweli hautaufanya. Yohana sura ya 8 mstari wa 32, John 8:32. Neno la Mungu linasema, nanyi mtaujua ukweli na ukweli utawaweka uhuru. Ule ukweli unaoujua ndio unaokuweka huru, na ndio kusudi unaona shetani anataka watu wasiende makanisani. Shetani anataka apendi picha mbaya, picha mbaya kwa wachungaji, watu wasiende makanisani, wasijue ukweli. Wewe ni ukatae kukaa nyumbani, enda kanisani ndio ujue ukweli, kwa maana ukishaujua ukweli shetani utamuweza, kwa maana yeye ni mdanganyifu, ni muongo, ni baba wa waongo tangu asili yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijua ukweli, jambo la kwanza la kumshinda shetani ni kuujua ukweli. The first, njia ya kwanza kumshinda shetani. Njia ya pili ni kunyamazisha kila wazo lililo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kunyamazisha kila wazo.
Kinyume na mapenzi ya Mungu. Njia ya tatu ya kumshinda shetani ni kushika maagizo ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kisoma wa James chapter 4. James chapter 4. James chapter 4, Yakobo sura ya 4. Sitakupatia njia nyingi za kuweza kumshinda shetani, nitakupatia chache ndio uje kesho tuweze kuendelea na hizo zingine. James chapter 4. Njia ya kwanza nimesema nini? Kuujua ukweli. John 8:32, kuujua ukweli. Ukiujua ukweli utakuwa umemshinda shetani. Njia ya pili nimesemaje? Ni kushika maagizo ya Mungu, kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Njia nyingine ni kunyenyekea, kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Okay. Ephesians chapter 4 verse 7. Kumshinda nani? Shetani. Angalia hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. Oh. Okay. Sasa huyu ni mwanadamu, si ndio? Huyu ni mwanadamu, tuseme huyu ni shetani. Ni mfano. Unajua sasa mimi wanapenda kutumia mifano. Usiende utoke hapo ukamsema, si ndio? Huyu ni mwanadamu, tuseme huyu ni Mungu. Ai, sasa nitasemaje? Nataka kudemonstrate sasa, tutakubali ni demonstrate and demonstration. Sasa angalia. Sasa tuseme mimi ni Mungu, natumia mfano, si ndio? Alafu kuna kitu huyu alikuwa nayo, alafu shetani akaichukua. Chukua tu, hivyo tu, hawezi kukataa. Haya. Sasa huyu mtu anaomba akimkemea shetani, akitaka kuchukua vitu vyake ambayo shetani alishachukua. Alafu yeye kwa mfano anaomba hivi: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nataka unibariki na simu, nataka unipatie simu. Alafu yeye anakaa anasema, kweli jameni, hiyo simu naweza kuipataje na nitaji na mimi sina pesa? Tuko pamoja lakini.
Amen.
Sasa shetani ndio ameshikilia, kwa maana hakuna kitu, vitu vyote ni vya Mungu. Sasa anapoomba hayo maneno, sasa akinyosha mkono wake achukue, nyosha mkono wako uchukue. Sasa Mungu ndiye atakayezuia, si shetani. Wacha niregelee. Watu wengi wetu huwa tuna mistake Mungu kabisa. Kwani neno la Mungu limesemaje? Anasema au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho hututamani kiasi ya kuona wivu, lakini hutujalia sisi akina nani? Wale wanaomjua Mungu, wale wameokoka. Mungu anatujalia neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao. Kujikuza ni kukataa kukubaliana na maagizo ya Mungu. Sasa wewe utakemea shetani, shindwe shindwe, alafu Mungu kwa sababu kubaliana na maagizo yake, yeye ndio anakupinga kwa sababu uko na kiburi. Hakuna kitu utapata. Aha.
Amen.
Sijui kama unasikia.
Amen.
Sasa siri ya kumshinda Mungu ni kunyenyekea.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikufundishe jinsi ya kunyenyekea na kukubaliana ndio upate vitu vyako. Eh? Sema, Baba yangu, ninajua wewe ni mwenye nguvu na hakuna kitu kinachokushinda.
Wewe yuko hapa.
Huyu anasema yeye ndio angekuwa shetani. Yaani anashindwa kuongea sasa, yeye ndio angekuwa shetani. Kubadilisha wewe ndio shetani. Sasa ukitaka kumshinda shetani kwa njia ya urahisi, kubaliana na yale Mungu amesema kwa neno lake. Bwana asifiwe. Utamshinda shetani kwa urahisi. Elewa ashaiba vitu vyako, na Mungu amekwambia ya kwamba ulimwengu na vyote vijazavyo ni mali yake. Alafu wewe unasema sasa simu ya taji naiwezaje? Sasa mimi kulingana na hali yangu naweza tu ile ndi ndi ndi, yani kabambe ama mulika mwizi. Sasa wewe sasa mulika mwizi mwenyewe hayuko. Unaona sasa? Sasa unaomba hivi kwa mfano, kwa maana umejua neno la Mungu, unamwambia baba yangu, niko na ujasiri, kwa maana wewe ndio umesema vitu vyote vilivyo katika ulimwengu ni vyako, mimi ni mtoto wako, ninataka simu ya touch. Natumia mfano, nataka simu ya touch ili niweze kuwa nasoma neno lako kwa urahisi, hata kama ni usiku. Baba, ninakuomba yeyote ambaye amezuia simu yangu, kuanzia sasa ninaamini ya kwamba hatapata amani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuamini kwa sababu wewe si kama wanadamu useme uongo. Umesema nikuite nawe utaitika, nikuombe chochote ninachokihitaji na utanipatia. Najua niko na simu ya touch na ninaipokea kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Haya, nyosha mkono wako. Unachukua kwa urahisi.
Amen.
Umekubaliana na yale Mungu amesema kwa neno lake, hauangalii hali halisi vile ilivyo. Shetani alafu unamwambia ninakumkemea kwa jina la Yesu Kristo. Huyo shetani atakimbia na ataenda.
Nakukemea kwa jina
Pigia Bwana makofi mazuri. So kuna wakati mwingi tunashinda tuking'ang'ana kukemea shetani, kumbe siri ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo wewe na mimi tunaweza kumshinda shetani. Njia nyingine ambayo unamshinda shetani kwayo ni kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani inakupatia upatanisho wewe na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kisha unapata ukombozi, unapata kutolewa kutokana na laana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisome hayo maandiko kisha tumalize, kwa sababu naona naweza kuingia na kuenda mbali. Angalia hapo Warumi 8, Romans chapter 8. Nataka uelewe ya kwamba Mungu anakupenda na mpango wake ni mzuri kwa maisha yetu. Warumi sura ya 8 mstari wa 10 anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo inakaa ndani yenu, yeye Okay. Wacha niende mstari wa 20. Okay. Wacha niruke hadi 28. Nasi twajua, Romans 8:28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Njia nyingine ya kumshinda shetani ni kumpenda Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu Mungu sasa atafanya kazi pamoja na wewe. Angalia, Mungu atafanya kazi pamoja na wewe. Kama Mungu anataka kupointi kitu, anatumia mkono wako.
Kama Mungu anataka kuponyesha mtu, anatumia mkono wako, anaponyesha mtu. Kama Mungu anataka kubariki mtu, anambariki, anatumia mkono wako.
Amen.
Mbona yani unaona vibaya vile unajua huu hivyo?
Amen.
Wangapi wanabarikiwa?
Amen.
Yaani wewe unafanya kazi, Mungu anafanya kazi pamoja na wewe katika mambo yote, na wacha hivyo kukupatia mema.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anafanya kazi pamoja na wale wanaompenda. Ukitaka kumshinda shetani, mpende Mungu. Kwa maana maandiko anasema, mtumishi wangu alipo nami nitakuwa pale.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unayemjua Mungu, unayempenda Mungu, angalia vile ulivyo. 29 inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Unapompokea Yesu Kristo, unakuwa brother yake Yesu. Unapompokea Yesu Kristo, unakuwa sister yake Yesu. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani kama Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza na wewe ni mtoto wa Mungu kulingana na Yohana 1:12, kwani wewe si brother yake Yesu? Wewe ni brother yake Yesu. We umenyamaza. Sifiwe. Maisha ya utakatifu. Kuna watu wengi wanataka wafanikiwe katika maisha ya uhusiano wao na Mungu, na huku wanazini kidogo, huku wanavuta bangi kidogo, huku wanakunywa. Ni kukunywa ama ni kuvuta? Kuvuta sigara kidogo, huku wanataka waibe kidogo, huku wanataka waroge kidogo, alafu huku wanahubiri neno la Bwana lasema. Sasa wewe uko kwa kambi ya shetani, utamkemea shetani namna gani? Kama unaweza kukumbuka vizuri, namaliza hivi. Yesu alipokuwa pale Gethsemane, akawaambia wanafunzi, kuanzia sasa sitaongea maneno mengi, kwa maana mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini mimi sina kitu, hana kitu kwangu. That is how Yesu angeenda msalabani akafa, akafa kabisa, na akaenda kuzimu kwenyewe. Akiwa kuzimu, kwa sababu ana deni na shetani, akamshika shetani mateka, akamshinda huko kuzimu kwa nyumba yake, na akatoka akiwa hai, akiwa na funguo za mamlaka.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwambie mtu, toka kwa kambi ya shetani.
Toka kwa kambi ya shetani.
Wachana na vitu vya shetani.
Wachana na vitu vya shetani.
Wacha kuroga watu.
Wacha kuroga
Kuna watu wameokoka wanaweza roga watu. Na mbona umemwambia hivi? Mwambie wacha mambo yako. Toka kwa kambi ya shetani. Wachana na vitu vya shetani. Ndio ukimukemea aweze kukimbia. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Sema mimi ni mshindi, tena zaidi ya kushinda, ndani yake anitiaye nguvu. Nani anataka kuishi maisha ya ushindi? Bwana asifiwe. Nataka tuombe. Nani ambaye anaona kuna vitu vyake vimeibiwa na shetani? Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka tufanye. Kuna kitu nataka tufanye. Mungu ashaachilia. Neema Mungu ashaachilia. Neema Mungu ashaachilia. Nguvu za Mungu ashaachilia. Lakini sasa nataka tumpinge shetani naye atoroke. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaamini? Alafu njia nyingine ambayo shetani hupigana mkono chini, hupigana watu, njia nyingine ni uoga. Ukiwa na uoga unamkemea shetani, aya, oh, naona shetani huyo. Sasa iko kwa akili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wangependa Yesu aingie ndani ya moyo wako ambao huna uhakika ya wokovu wako? Nani angependa kumpokea Yesu Kristo? Okay, tuna mkono mmoja. Okay, asante. Kuna mkono mmoja, kuna mikono miwili, asante. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ufanye mtoto wako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Ni kweli umeokoka, lakini niulize, si kuna wakati mwingine unakuta umemwonea mtu wivu, umemtukana mwingine, umeiba, umeona huyu hata angekufilia mbali. Ni mawazo tu nafikiria, unaona huyu, unaona sasa. Sasa hayo mambo ni dhambi. Dhambi ni jambo lolote unalifanya, unalifikiria, unalisema ambalo halimpendezi Mungu. Na Biblia inasema Mungu anayeona anaona kwa siri. Mungu utazama moyo. Na ukiwa na dhambi, ukisoma Marko 11 mstari wa 22 na 24, neno la Mungu linasema yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini anayoyasema yatatendeka, yatatendeka. Alafu maandiko inasema 25 verse 25 inasema, lakini mnaposimama kuomba sameheni. Bwana asifiwe. Ikiwa mtu ako na jambo na mwingine, kutosamehe kunaweza kufanya usimshinde shetani. Waweza kukua uko na shida na mume wako, kuna mambo amekufanyia tangu 2015, bado unafungua faili, unaona mimi hata sijui sasa unaniambiaje, na wewe Krismasi ya 2015 nilikwambia uninunulie nguo na hujaninunulia, na tuko 2025, unaweka faili ya mabaya. Sasa Mungu kama unaweka mafaili hivyo, sasa yeye hakusamei na wewe huwezi kupata breakthrough kwa maombi yako. Sasa shetani anakushinda hivyo kwa urahisi. Haya, unaogopa, unaogopa. Biblia inasema Mungu hajatupatia roho ya uoga, bali ametupatia roho ya nguvu na ya upendo na akili timamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anaona kulingana na vile ambavyo anahisi ndani ya moyo wake? Huenda ikawa kwa kujua ama kutojua, kuna jambo amefanya haimpendezi Mungu. Inua mkono wako juu. Asante Bwana, asante Bwana. Sasa nataka weka mkono chini. Nataka kama umeinua mkono hivi useme haya maneno nyuma yangu, alafu kwa sababu Mungu atakuwa amekusafisha, kitu chochote ambacho shetani ameiba tunamwamrisha akiregesha, kwa sababu hatuna deni na yeye. Tuko pamoja? That is how we get breakthrough. And I tell you tomorrow, tukiwa kwa service hapa, kuna mtu atakuwa na ushuhuda.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa maana utakuwa hauna dhambi, kwa maana umeitubu. Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki, na hata atatusamehe maovu yetu yote. Sema Bwana Yesu, inua mkono wako juu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, umesema kwa neno lako ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, na hata utatusamehe na kutuondolea udhalimu wote. Bwana Yesu, naomba unisamehe makosa yote ambao nimefanya kwa kujua hata kwa kutojua.
Bwana, nisafishe na udhalimu wote. Sasa Bwana Yesu, nataka nikuombe mahitaji yangu ukanitimizie kadiri ya utajiri wako. Kile chochote ambacho shetani ameiba ninakipokea, ninatangaza kinarudi kwa jina la Yesu, nami nakipokea. Napokea afya yangu, napokea pesa zangu, napokea jamii yangu, napokea afya yangu, napokea furaha, napokea nguvu yangu, napokea hekima, napokea maarifa, napokea ufahamu, napokea upendo, napokea nguvu za Roho Mtakatifu, ninapokea amani, ninapokea ongezeko. Kutoka kwangu kumebarikiwa, kurudi kwangu kumebarikiwa. Chochote ninachokusudia kufanya kinaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ninachukua mamlaka kama vile Bwana ulivyonipatia, ninamkemea shetani, ninamkemea shetani naye atatoroka. Shetani, toa mikono yako kwa watoto wangu. Shetani, toa mikono yako kwa jamii yangu. Shetani, toa mikono yako kwa pesa zangu. Pesa zangu zinarudi, mali zangu zinarudi, nyumba yangu inarudi. Akatakalabasa kwa jina la Yesu Kristo. Heshima yangu inarudi, afya yangu inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, inua mikono yako juu. Sijui kama kuna mtu hako tayari kupokea. Kadiri unavyoamini kile ambacho kimekufanya uje hapa mbele na tumetubu, ninakapo kuwekelea mikono, pokea tu kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Uchawi hautafanya kazi kwa maisha yako. Kuna wengine ambao wanakuta pesa zao zinapotea. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza uregesho. Nitakuwekelea mikono, pokea. Unaweza kunena kwa ndimi, upokee kile chochote ambacho kimeibiwa. Si mambo ya kuangalia wengine. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kadiri utakavyoamini pokea, kadiri utakavyoamini pokea, katika jina la Yesu. Si sarakasi, kwa jina la Yesu Kristo pokea. Haleluya! Baba, ninakushukuru. Inua mikono yako nitangaze baraka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tumekuwa hapa, tumeona jinsi ya kumshinda yule mwovu shetani, na kwa maana sasa sisi ni washindi, tena zaidi ya kushinda kwako wewe unayetushindania. Tunatangaza neema yako, natangaza neema yako juu ya kila mmoja ambaye amesikia sauti hii, na kushukuru kwa ajili ya uponyaji, na kushukuru kwa ajili ya amani, kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya upendo wako Bwana. Mimina upendo kwa kila mmoja. Walio na shida ya migongo, natangaza uponyaji. Walio na uzito wa mwili kutokana na maradhi na magonjwa tofauti tofauti, natangaza kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile Bwana ulivyoingia kwa mji wa Jeriko Bwana, na watu waliokuwa wagonjwa wakapona. Bwana, kuna yule mchawi aliyekuwa anaitwa Simoni, aliposikia neno lako kupitia kwa mtumishi wako Filipo, akaweza kuokoka. Na juu ya kwamba kunao wachawi, kuna waganga wako katika mji huu.
Ndio.
Bwana, unawapenda, hatutaweza kuwahukumu, kwa maana Yesu ukuja kuhukumu, lakini kwa upendo wako Bwana unataka waganga waokoke, unataka wachawi waokoke, unataka wale ambao hawakujui waokoke.
Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Bwana, naomba neema ya wokovu ikaweze kufika kwa kila boma katika eneo hii kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Yes.
Wasipate amani hadi wakaweze kujua Yesu Kristo na wakaweze kusalimisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Asante Bwana, tunatuma upendo wako kwa kila boma ambayo imesikia sauti zetu.
Asante.
Wale wameokoka tunaomba wakaweze kuingia katika nyumba yako. Tunawaitisha mashariki, tunawaitisha kusini, tunawaitisha kaskazini, tunawaitisha magharibi, tunawaitisha katika nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba baraka zako za rohoni na za mwilini juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Usiku tunapolala tunaomba amani yako Inayopita fahamu za wanadamu, ukahifadhi moyo wa kila mmoja wetu. Naomba hivi Baba yangu, ya kwamba kunao wale wanangojea uweze kutenda muujiza.
Yes.
Naomba Bwana, kuanzia sasa utende muujiza usio wa kawaida.
Timiza Bwana. Ndio.
Kesho kwa ibada tukaweze kushuhudia ukuu wako kwa walio hai, kwa jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako Bwana, likapate kuzaa mara 100 kwa utukufu wa jina lako. Naomba kwa ajili ya wale wanaume wawili ambao walikatwa na grenda, Bwana ukawapatie kupona haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana. Wahurumie Mungu. Yes.